Sana TV.
Mimi na wewe ambao kwamba tuko hai twafunga mwaka huu, hatuna uhakika kwamba tutafungua mwaka wa pili kamili, lakini tutaraji kwamba tutaufungua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Swali, umejiandaa vipi kupokea na kufungua na kujiandaa katika huu kurasa mpya wa maisha yako?
Mm. Naam.
Nitatoa beti mbili tu kama nasaha ambazo kwamba amezitaja mshairi akisema, fahal laka an tamhu dhunuba bi'abratin wa tabki 'alayha hasratan wa tanadduman wa tastaqbilu al'ama aljadidata bitawbatin la'allaka an tamhu biha ma taqaddama.
Naam. Mm.
Huu ni utangulizi ambao kwamba ningependa kutanguliza ili tuweze kuingia kwenye maudhui.
Naam.
Mshairi asema, je, haijafika kwako wewe antamhu dhunuba, uyafute yale madhambi, biabratin, kwa mazingatio kwamba jana ulikuwa na mtu fulani, leo ameondoka.
Mm. Mm. Naam.
Leo umeamka na mwenzako, wapigiwa simu ghafla kwamba ameondoka.
Naam.
Wewe si siku kadhaa waweza kupigiwa watu simu kwamba wewe pia umeondoka.
Mm.
Je, haijakuwa ni mazingatio kwako wewe?
Naam.
Watabki alaiha, ukajuta kwa yale uliyotenda, kwa sababu kurasa zishakwenda.
Naam.
Arabu asema siku tatu, siku ni jana, leo na kesho, tatu peke yake,
Ziko nyingi lakini za hilo ndo la muhimu.
ni tatu tu.
Naam.
Jana ishapita
Mm. Leo tuendelea nayo.
na kesho haifiki, huna hakika nayo.
Mm.
Walaka as-saatu allati anta fiha, yako ni hii saa hapa ambapo kwamba wapumua ndo yako, ama utafika baada saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 mbele, hiyo ni kudra ya Mungu. Kwa hivyo swali, vipi tutauelekea mwaka huu mpya?
Naam.
Kwa hivyo kurasa ambapo kwamba twaomba ni kwamba ikiwa tumecheleza basi tufute.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu la'allaka an tamhu biha ma taqaddam, ukirejea kwa Mungu basi huenda takujataja pia kuna sababu ya katika fadhila ya mwezi huu moja ni kufutiwa hayo madhambi yaliyotangulia.
Naam.
Maashara sada, sitaki kuingia sana kwenye kutanguliza kwa sababu wakati umeenda sana.
Naam.
Nitatanguliza maneno haya. Qala Abu Uthman An-Nahdi kwamba zamani kanu yuadhimuna ahlu salaf, wale wanazuoni wa zamani walikuwa wakiadhimisha sana, wakifanya ibada sana, wakileta adhkari sana katika makundi matatu ya kumi, ama tuseme kumi tatu.
Mm. Mhm.
Kumi ya kwanza ni mwisho wa Ramadhani, ni kumi la mwisho, wakifanya ibada nyingi sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana fadhila nyingi pale ameziweka.
Naam. Mm. Naam.
La pili tushalipita, ambalo kwamba ni kumi la Dhulhijja, kumi la kwanza ambapo tumeambiwa kumi lile ukifanya amali yake wamshinda mpaka yule shahidi, yule alikwenda jihadi ambapo kwamba ankwenda akarudi, basi pia wamshinda, isipokuwa yule aliyokwenda na akafia huko huko na hakurudi.
Mm. Mm. Naam. Naam. Na mali zake. Naam.
Kumi la tatu ambalo kwamba wakilitukuza ni kumi hili la siku 10 ya mwanzo ya Muharram.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu watu hawako sawa, vidole haviko sawa, na vile vile miezi haiko sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amechagua.
Mm. Havitoshani. Mm. Mm.
Ukifungua Al-Qur'anul Karim, aya Mwenyezi Mungu unaosema inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Mwenyezi Mungu amemchagua Adam, amemchagua Nuh, amechagua ali Ibrahim, amechagua ali Imran ala alalamin, kuliko walimwengu wote.
Naam.
Ukiangalia sherehe ya Ibn Kathir ameeleza katika hadithi iliyopokewa maneno ya Qatada, amesema Qatada rahimahullah asema inna Allaha astafa safaya min khalqihi, Mwenyezi Mungu amechagua katika kila viumbe vyake, amechagua kwamba hivi ni bora.
Mm.
Kisha akaendelea akasema Istafa min almalaikati rusula, katika malaika amechagua. Utaona kuna Jibril, kuna Israil, kuna Mikail, amechaguliwa.
Naam.
Na hawa ndo wajulikana katika ulimwengu. Hata ukimuuliza mtu yule hakusoma kabisa atakutajia hawa. Vile vile wa minan nasi rusulan, Mwenyezi Mungu amechagua katika watu, amechagua watu maalumu kwamba hawa ni wachaguzi wake. Utaona mitume amechaguliwa wengi, kina Nabii Allah Adam, Nabii Allah Nuhu, Nabii Allah Ibrahim, mpaka kufika kwa Bwana Muhammad salawatullahi wasalamu.
Sallallahu alayhi salatu wassalam.
Alafu wastafa min alkalami dhikrahu, akachagua katika maneno yote tunayozungumza, maneno bora kabisa ni uwe wamtaja yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Alafu wastafa min al-ardhi almasajida, hii ardhi yote, mbali na kuwa mtume atuambia kwamba katika fadhila aliyofadhilisha Mtume Muhammad amejaliwa ardhi yote ni masjidan wa tahuran, ni tahara. Lakini katika hizi ardhi kuna Mwenyezi Mungu amechagua ardhi maalumu ni bora kuliko ardhi nyingine, ardhi ambayo kwamba imetuka juu yake nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah. Naam.
Alafu amechagua minashuhuri, katika miezi amechagua nini? Amechagua shahra Ramadhana wa ashhurul hurum. Amechagua mwezi wa Ramadhani na amechagua miezi minne mitukufu ambayo kwamba ni ashhurul hurum.
Naam.
Ni ipi tukufu? Ukiangalia katika hadithi ya Abu Bakra ameeleza inna zamana kad istadara, akaendelea mpaka akafika mwisho ile miezi minne akasema thalathun mutawaliyatun, miezi mitatu yafuatana, nayo ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Alafu moja iko katikati ya Shaaban na Jamadul Akhir ambao kwamba ni Rajab. Sasa swali, miezi minne ni mitukufu na Mwenyezi Mungu ameichagua yote ni mitukufu, ni ipi bora kushinda wenzake? Hiyo miezi minne, hiyo minne.
Katika ino minne.
Turejee kwa Ibn Rajab Al-Hanbali katika kitabu chake cha Lataiful Maarif, ameeleza ndani yake sababu mbili ama nukta mbili ya kutufafanulia ni mwezi upi bora, ijapokuwa amesema wametofautiana wanazuoni maelezo mengi. Alafu mwisho akafika akataja kauli ya kwanza, kauli ya Hasan al-Basri, as-sanata bishahrin haramin wakhtatamaha bishahrin haramin. Mwenyezi Mungu amefungua mwaka.
Naam.
Mwaka takuja, kwa nini imekuwa mwaka? Je, hii imekuwa na mtume? Tutakuja haya. Amefungua mwaka kwa mwezi mtukufu, na huu mwaka ameufunga kwa mwezi, manake amefungua na Muharram, amefunga na Dhulhijja, yote mitukufu.
Mtukufu. Hija.
Alafu akaendelea akasema, falaisa shahrun fi sanati, hakuna mwezi wowote katika mwaka mzima, baada Ramadhan, baada ya mwezi wa Ramadhani, a'dhama inda Allahi min al-Muharram, ambao kwamba ni mkubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko mwezi gani?
Wa Muharram.
Wa Muharram.
Kwa hivyo katika ino miezi yote minne unaongoza zaidi kwa fadhila ni Muharram.
Muharram. Muharram.
Na labda niulize tu, kwa sababu miezi mingine tunaona tumepewa vitu ambavyo tuweza kufanya. Kwa mfano kama ukienda Dhulhijja siku 10 za kwanza, Mwenyezi Mungu asema kwamba amali yoyote inayofanywa inapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni kufanya matendo mema, amali. Na Ramadhan nafikiri kuna kufunga, Rajab kuna kufunga.
Naam.
Je, huu tumekiwa nini? Pengine labda twaja huko.
Tutakuja yote hatutaeleza katika fadhail yote yako.
Naam. Naam.
Tumalize hadithi ya pili alafu tuingie hiyo nukta yako.
Sawa.
Ya pili ni hadithi ambayo kwamba iko katika, imepokewa na Imamu Nisai. Hadithi hii imepokewa na Abi Dharr radhiyallahu anhu wa ardhah. Abi Dharr asema, sa'altu Rasulallah, nilimuuliza Mtume rehma na amani. Alimuuliza nini? Alimuuliza ayi riqabi azka, ni shingo ipi ambayo kwamba ina thamani zaidi? Wa ayi lailin khairun, Na ni usiku upi ambao kwamba ni bora zaidi? Yani katika hii kuingia magharibi mpaka kufika alfajiri, ni wakati upi ambao kwamba una khairi zaidi?
Zaidi.
Alafu akamalizia wa ayi shahrin afdal, na ni mwezi upi bora zaidi? Faqala li Abu Dharr, asema Mtume akanambia. Utaangalia katika vitabu utaona katika sahaba aliyohusiwa nyusia nyingi ni Abi Dharr. Abi Dharr asema Mtume akaniambia mimi, azkar rikabi aghlaha thamanan, shingo, tukisema shingo rikab ni wale watumwa, shingo bora zaidi ni ile ambayo kwamba aghlaha thamanan, thamani yake ni bora Kwa nini?
Zaidi.
Kwa sababu kila kitu kikiwa na ukubwa kina thamani Tutekwe nyara sote.
Zaidi.
Katika wale tutekwe nyara watagawanywa. Kuna watu bei zao zitakuwa Kwa nini?
juu. Kwa sababu ya mali walizonazo, pengine elimu.
ima ni mali, ima ni elimu, ima ni cheo, ima ni kazi, kwamba huwa akipelekwa mahali atafanya kazi kisawasawa. Alafu kuna wale ambao kwamba wako tu watauzwa, labda wasaidie saidie tu.
Naam.
Kwa hivyo hawa ambao kwamba ni aghlaha thamanan, hawa ndio nini? Wenye thamani zaidi.
Ndio bora, wana thamani. Naam.
Maanake hata wewe kwenda kununua mbuzi wa adha huchagui, utachagua ule mdogo kwa sababu bei yako, lakini thamani zaidi ni ule mkubwa kwa sababu ya pesa nzuri zaidi.
Nzuri.
Kwa sababu kila ukipata mkubwa zaidi, kama thawabu ilivyokuja kwamba kila unywe uhesabu unywe wote ndio thawabu utakazopata.
Naam.
Kwa hivyo ukipata mdogo na mkubwa tofauti ni
Thamani zao ziko tofauti.
tofauti kipesa. Na vile vile mbele ya Mwenyezi Mungu yule mdogo na mkubwa ngozi haziwezi kuwa sawa. Ikiwa ngozi haziwezi kuwa sawa, maanisha na nywele hazitakuwa sawa.
Sawa.
Fikiri umeelewana.
Naam.
Tuje. Huo ni wa kwanza. Wa pili akasema na ubora wa usiku jaufuhu, ni ule mwisho mwisho ule pale usingizi unaponoga pale, kwa sababu pale wajilazimisha kuamka na wakati washindwa kuamka, na ukipigana ukaamka basi wewe ushafaulu. Ya tatu ambapo kwamba ndio lengo letu, mwezi bora ni ule ambao kwamba tad'unahu Muharram, mnauita kwamba ni mwezi, utamwona mwezi wa Muharram umepata baraka kwamba umetegemezwa na Mungu. Shahrullahil Muharram huitwa hivyo. Ipokuwa zamani ulikuwa na majina yake, lakini Mwenyezi Mungu akauita Muharram. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wakiutezea mwezi huu, wakiubadilisha majina, wakiurusha. Zamani Waarabu walikuwa na vitu vyao wakifanya, kwa sababu wakitaka vita huurusha,
Wakauita jina lingine.
Wakasema huu ni Safar al-Ula.
Muharram tumeiairisha.
Akibadilisha barnamij ya Safar akileta huku, Rabiul Awwal akipeleka huku, alhasil wafanya yale wanataka wao. Nikaja aya zikakataza masala hayo. Alhasil, twende kwenye lengo katika fadhail ambazo kwamba tutazieleza.
Naam.
Kama ulivyouliza swala, kuna mambo ambayo kwamba yametunukiwa katika mwezi huu.
Naam.
Jambo la kwanza, imeharamishwa kupigana ndani yake.
Naam. Hakuna vita.
Ni haramu kupigana. Tuseme kupigana peke yake, bali wanazuoni wamesema kupigana imekuja kwa jumla, lakini imefungamanishwa kila ambalo kwamba la muudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali ukirejea kwenye Qur'ani, suala hata kwenye Qur'ani ulizwa, je, kuanza vita ni haramu ama kujitetea ndo haramu?
Naam.
Kwa sababu vita vina pande mbili. Kitalun ni fi'lu musharaka. Tuseme tupigana alafu mimi nakupiga. Kuna kupiga na kupigana. Kuna qatlun kuwa. Kitalun maana yake ni musharaka. Wewe warusha na mimi nafanya nini?
Na warusha.
Kwa hivyo, je, huku kuanza vita ndiyo haramu
ama kujilinda?
ama kule kujitetea ndio haramu? Kwa hivyo Ibn Kathir ameeleza masala ya kuanza vita, ibtida'u alqital fi shahr alharam. Swali kwenye Qur'ani tumeambiwa kwamba Mwenyezi Mungu ameumba miezi 12, minne ni mitukufu. Alafu Mwenyezi Mungu asema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi yenu ndani yake.
Naam.
Manake msifanye ambao kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huu.
Naam.
Utaona mwezi huu sana umefundishwa ama umewekwa kujiepusha ama kujing'atua kutokamana na maasi.
Mm. Naam.
Miezi mingine ni kufanya, kwa sababu Dhulhijja ni kufanya sana.
Mm. Hii ni kujiepusha.
Kwa nini? Kwa sababu ufunge chapter, mizani yako ni nzito.
Mm.
Hapa tunajifundisha namna gani ya kurejea kwa Mungu, tufute haya nyuma.
Mm.
Tunajifuta haya nyuma, kwa sababu tayari wewe waingia kurasa mpya, na kurasa hii wataka kuanza.
Naam. Mpya. Mm.
Hata kule kwenye biashara kuna wale auditing, sio?
Auditors
Wanakuja kufanya nini wale?
wanakuja kuweka mahesabu sawa, uanze vizuri.
Kwa nini uanze vizuri? Kwa sababu ufute ile zamani. Kwa kuna mahali kuna kasoro kasoro zimalizike hizi, ili ukianza uanze upya.
Mm. Mm. Vizuri upya. Naam.
Na mwezi ni hivyo hivyo. Kwa hivyo la kwanza tumekataza kupigana, si kupigana tu, hata wanazuoni waliposherehesha wakatuambia chochote ambacho kwamba Mwenyezi Mungu hakitaki basi chote vimekatazwa.
Naam.
Na imeitwa Shahrul Muharram kwa sababu ya kuitwa, jina lingine inaitwa Shahrul Asam, manake imesisitizwa sana kujizuia na mambo yanayoharamishwa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo tuje katika masala haya. Je, hii aya fala tadhlimu fihinna
Naam.
ni mansukh ama ni mahkum?
Mhm.
Ukiingia kwenye Qur'ani, Ibn Kathir atuambia kwamba aya hii ni mansukh. Kwa nini? Kwa sababu tumeamrishwa, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu,
Mm.
tumepewa ruhusa tujitetee
Naam.
kwa wale ambao kwamba walikuwa wakidhulumiwa. Utaona Mtume baada ya kugura tu, mujarrad wa kugura tu, alifanyaje? Alianza ghazwa Badr, Uhud, ikaendelea, kwa sababu sasa washapewa ruhusa, sasa wana maandalizi, sasa waweza kuingia katika mapambano.
Mm. Mm. Naam.
Utaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema ash-shahrul haramu bish-shahril harami wal hurumatu qisasun faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum.
Naam. Naam.
Sawa?
Mm.
Ash-shahrul haram bish-shahril haram, mwezi mtukufu kwa mwezi mtukufu, manake thamani yake ni kubwa, lakini walhurumatu qisas, katika heshima kubwa ni kuchunga qisas.
Naam.
Vipi? Faman i'tada alayhi, yule atakayefanya wadui, fa'tadu alayhi, mfanyeni wadui kama hivyo, lakini kwa mfano huo huo.
Mm. Naam. Ndio.
Umeelewana?
Mm.
Hii kipande cha kwanza. Kipande cha pili katika fadhail kuna kufunga.
Naam.
Katika kufunga tumesema kwanza ni kujizuia,
Mm.
pili ni kuanza. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia katika kubainisha fadhila ya mwezi huu, asema afdalu siyami ba'da ramadhana shahrullahil muharram, bora ya kufunga baada ya mwezi gani wa Ramadhani ni kufunga nini?
Mm. Naam.
Muharram. Suala, huku kufunga Muharram ni kufunga yote ama kufunga nusu?
Mm. Manake mwezi una siku 30.
Siku 30 ama 29.
Mm. Mm.
Je, huku Mtume alivyosema kwamba bora ya kufunga baada ya mwezi wa shahru Ramadhan ni shahrul Muharram, wakatofautiana wazuni. Kuna watu wasema kwamba Mtume asema tufunge wote, kuna wengine wasema la, tusifunge wote, tufunge siku nyingi, si zote lakini siku nyingi.
Naam. Mm. Tuzidishe masiku. Mm.
Wanazuoni wengi wamekubaliana tufunge siku yote. Katika sunna ni kufunga Muharram yote, kwa sababu ufungue chapter yako na wingi wa thawabu.
Mm. Naam. Naam.
Kauli alotoa Aisha, japokuwa baadhi ya wanazuoni wamenukuu kuirekebisha kwamba si pingamizi ya kufunga siku zote.
Mm.
Aisha asema ma raaitu Rasulallah, sijamuona Mtume rehma na amani, istakmala siyama shahrin, kwamba amekamilisha mwezi katu kabisa, hajawahi kumuona kamilisha mwezi isipokuwa mwezi gani?
Naam.
Wa Ramadhani peke yake. Wama raaituhu fi shahrin, wala sijamuona katika mwezi ambao kwamba amefunga zaidi kuliko Shaabana. Sasa swali, je, hadithi hii yapinga ile ya kwanza? Wanazuoni wanasema la, kwa sababu lugha ametumia kwamba yeye hakuona, hapingi mwingine kufanya nini?
Kama aliona.
Umeona? Kwa sababu ikiwa tuseme kana na mtume ni siku za kugawanya, kwa sababu siku 9, si ndio? Kwa hivyo siku 8 hayuko wapi?
Hayuko kwake. Naam.
Fikiri tumeelewana. Sasa mtume ana wake 9 na kila mtu ana siku yake.
Moja.
Kwa hivyo akikamilisha ya 9 ndo huja kwake ya 10. Kwa hivyo yeye hakuona wala hakupinga kwamba hakuna mwingine yote fanya nini, hakuona.
Ali ambaye hakuona.
Kwa hivyo suala ni masala ya kufunga. Katika kufunga kuna siku ambayo kwamba yaangaziwa sana, nayo ni siku ya Ashura.
Naam. Naam.
Katika abara tarikh, Ashura ndio siku yazingatiwa sana. Tutaizungumzia Ashura kwa upana kidogo, kwa sababu kuna masala yajiuliza hapa. Kuna baadhi watu wauliza, je, hii Muharram ni siku ya furaha ama siku ya huzuni? Mbona mwafurahika wengine wahuzunika?
Wengine wajipiga.
Je, huu Muharram ni vipi? Tutakuja hapo. Hii Ashura. Tuanze kwanza, Ashura ni nini kwanza? Hii Ashura. Ashura ni siku ya 10. Ni siku ya 10 katika huu mwezi wa Muharram.
Naam.
Ile siku ya 10 ndio inaitwa Ashura.
Naam.
Ndio maneno ashara.
Naam.
Kwa nini imeitwa Ashura?
Naam.
Kwa hadithi maarufu ambayo kwamba imepokelewa kwamba Mtume alayhi salatu wassalam
Alayhi salatu wassalam.
aliingia katika mji wa Madina. Alipoingia, fawajada alyahuda yasumuna yauma Ashura, akawapata Mayahudi wafunga hii siku ya Ashura.
Naam.
Fasuilu an dhalika, Mtume akawauliza. Faqalu, wakasema hadha alyawm alladhi adhhara Allahu fihi Musa wa bani Israila ala Firaun. Hii ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemuokoa Musa na Firaun kutokamana Musa na Bani Israili kutokamana na Firaun.
Naam.
Fanahnu nasumuhu, sisi twafunga ta'dhiman lahu, kuikumbuka hii siku kwamba tumeokolewa.
Naam.
Sikiza Mtume asema nini sasa? Faqala Rasulullah nahnu aula bi Musa minkum, sisi ni bora zaidi kwa Nabii Allah Musa, maana Nabii Allah yuko karibu zaidi na sisi kuliko nyinyi.
Naam.
Nyinyi ni wafuasi, Mtume ni ndugu yake. Fa amara bisiyami, Mtume akaamrisha kwamba watu wafanye nini?
Wafunge.
Wafunge. Ama katika riwaya nyingine, fasamahu Musa shukran, akafunga kwa ajili ya Musa, kwa sababu Musa alifunga kwa sababu ya kumshukuru. Fa nahnu nasumuhu, na sisi pia tufunga.
Naam.
Yani Musa alifunga siku hii kuitukuza kwa sababu siku aliokolewa, na sisi tufanye nini?
Naam.
Hii Ashura ina marahil manne. Labda utasema Ashura ilianza Madina. La, haikuanza Madina.
Naam.
Mtume katika kufunga kwake Ashura kuna marahil manne.
Naam.
Marhala ya kwanza, Mtume alianza kufunga Ashura tangu akiwa Makka,
Naam.
kwa hadithi ambayo kwamba iko katika Sahihain iliyopokewa na Aisha, asema kanat Ashurau yawman tasumuhu Quraishun. Hiyo Ashura ni siku ambayo kwamba walikuwa wakifunga Makureishi fil jahiliya, tangu hapo,
Mm.
ima kwa kuitukuza kulingana na tarehe ilivyokuja
Mm. Naam.
milana, Kwa sababu wamekulia na watu wamekulia na watu wamekulia.
Mhm.
Kwa hivyo ni siku itikadi kwamba ni siku Mwenyezi Mungu huokoa.
Naam.
Hata wewe kama una shida zako omba siku ile, Mwenyezi Mungu atakuokoa.
Naam. Nitakukatiza kidogo Sheikh wangu Hassan kwa sababu naomba tupate maswali kwa watazamaji wetu wa TikTok, naona wamejaajaa.
Naam. Naam.
Basi ndugu zangu kutoka TikTok, ikiwa na swali lolote kuhusiana na mwezi mtukufu kama huu, Sheikh wetu Hassan yuko hapa na atatujuza mengi kuhusu maswala haya ya mwezi mtukufu wa Muharram. Najua wengi mna maswali, kwa hivyo nawaona katika mtandao wangu hapa wa TikTok yupo ndugu yetu anaitwa Cute Girl asema mashallah Hassan Albana, Ustadh Hassan Albana. Kisha kuna Bwenyenye Haj Group asema mashallah tabarakallah, naipenda hino dini idhaa kwa kuwaelimisha jamii, Mola wabariki awahifadhi.
Amin.
Kisha sema asalamu alaikum. Hii ndugu yangu Harun, ili swala lako sitalisoma. Kisha kuna mwingine anasema salimia ndugu yangu Taufik, mwambie Bwenyenye kutoka Amu akusalimu. Shukran sana Taufik, salamu hizo atazipata. Basi tunaitisha maswali ili tuweze kuelimishana, na ikiwa una swali lolote unaweza kututumia katika platform kama hii ama ukumbi kama huu tuweze kujibu. Ndugu yangu Hassan Said Omar asema salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi tumeni maswali yenu na Sheikh yuko hapa, tutaweza kujibu.
Wa alaykum salam.
Basi naomba tuendelee. Afwan kwa kukatiza.
Hakuna neno, hakuna neno.
Naam.
Muhimu ni jamii ipate kuamka na ipate kuendelea katika safari hii.
Naam. Naam.
Kwa hiyo marhala ya kwanza Mtume alifunga akiwa ndani ya Makka kama hadithi ilivyokuja.
Naam.
Marhala ya pili Mtume alifunga baada ya kuingia Madina, baada ya kuwauliza na kuambiwa kwamba siku hii ni siku aliyokolewa Nabii Allah Musa.
Naam. Naam.
Marhala ya tatu ilipofaradhiwa Ramadhani,
Naam. Naam. Ramadhan.
Mtume aliwacha kufunga Ashura
Naam.
kama hadithi ilivyokuja, inna Ashura yaumun min ayamillah, ni siku katika masiku ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Faman shaa siyam, faman shaa samahu wa man shaa tarakahu, mwenye kutaka kufunga afunge, na ambao kwamba hataki kufunga awache.
Naam. Naam. Naam.
Hii ni marhala ya tatu. Marhala ya nne, baadhi ya masahaba walikwenda kwa Mtume kwamba ya Rasulullah, hii siku ya Ashura ni siku ambayo kwamba Mayahudi waiadhimisha sana, na sisi tunafikira kwamba mbona chafanywa na fulani, hii siku yaadhimishwa na wao, na sisi tukifanya tukifunga huwa ni kama wao, kama wanavyofikiria wengine kwamba haifai kufanya madamu fulani afanya na wewe hufai kufanya.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. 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 Naam.
La, sheria haijasema hivyo.
Naam. Ndio.
Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia maneno haya, asema idha kana al-amu al-muqbilu, ikija mwaka unaofuatia, yani mwaka ujao,
Allahumma salli. Naam. Naam.
insha Allah, Mwenyezi Mungu akitaka, sumna tasia, manake tutaanza 9 sisi kabla ya 10.
Kwa hivyo tutafunga siku mbili.
Tutafunga siku mbili, 9 na 10.
Naam. Na nafikiri hilo ni swali ambalo dada yetu ameliuliza hapa.
Naam.
Anaitwa Zaituni Mkia 6631 anauliza ni lini haswa tunatakiwa kufunga. Na nafikiri hilo ndio jibu kamili dadangu Zaitun, ustadhi ameshatupa.
Ikiwa kesho itakuwa tarehe 1, hesabu mpaka 9 na 10 ufunge.
Naam. Ndio. Shukran sana.
Hikma nini ya kufunga 9? Wanazuoni wameibainisha. Na je, ni 9 peke yake? Kwa sababu wenye watatu, kuna watu wasema ufunge 10 peke yake, wengine sema la, Mtume asema afunge, japokuwa hakufika Mtume hiyo siku ya 9 mwakani, watu wasema hatujui tutafika.
Naam. Naam. Naam.
Mtume hakufika, manake hakufunga hiyo 9, alifunga 10, lakini hiyo 9 fani hakuifunga kutanganya, japokuwa kuna hadithi nyuma sema Mtume alifunga siku zote.
Naam. Hakufunga. Naam.
Alhasil, tuendelee. Nini hikma ya kufunga siku ya 9? Mpaka Mtume akasema kwamba ikifika mwakani nitafunga siku ya 9 na 10.
9 na 10.
Ukifungua kitabu cha Majmu' Sharhu ya Al-Muhadhab mujallad wa 6, Imamu Nawawi ameeleza hikma, amesema hikma ni tatu.
Naam.
Na wanazuoni wajaribu kuleta kufahamu Mtume kwa nini amesema hivi.
Mm.
Hikma ya kwanza wasema kwamba ni mukhalafati liyahudi. Madamu Mayahudi wafanya hivi, sisi twaweza kufanya jambo lile lile lakini kwa njia nyingine.
Naam, tofauti.
Ndio maana utaona katika kubadilisha, wengine wasema waweza kufunga 10 peke yake, wengine wasema waweza kufunga 9 na 10, wengine wasema kufunga 9, 10 na 11.
Mm. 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 Naam.
Hiyo ni sababu ya kwanza, hikma ya kwanza.
Ndio.
Hikma ya pili watuambia kwamba ni kana kwamba Mtume atukataza kufunga Ashura peke yake, kama vile tulivyokatazwa kufunga Ijumaa peke yake.
Naam.
Ima tufunge Alhamisi na Ijumaa, ama Jumaa na Jumaa na Jumamosi.
Mm. Naam.
Hiyo ni kauli ya Imamu Nawawi.
Naam.
Kauli ya tatu, kwa sababu ya ubora, tutakuja taja sasa hivi ubora. Kwa nini siku hii ukifunga wapata nini kwani?
Naam. Mhm.
Sawa?
Naam.
Kauli ya tatu asema utoke katika ikhtiyat. Kama tunavyosikia mwezi wa jana, mwezi wa leo.
Mm.
Leo tarehe 1, kesho tarehe 1.
Naam.
Utoke kwenye ikhtiyat. Ikiwa hiyo 9 ndo 10 ushaipata, ikiwa hiyo 10 ni 10 utakuwa umeipata.
Naam.
Umeelewa lugha yangu?
Kivyovyote utaipata.
Utaipata.
Naam.
Imam Nawawi anasema ukutoka kwenye ikhtiyati ya shaka kwamba utaikosa siku hiyo. Kwa sababu gani? Tutataja mbele. Kwa nini amesisitiza sana hili?
Naam.
Kwa nini amesema utoke kwenye ikhtiyati?
Naam.
Sawa?
Naam.
Kwa nini? Ili usiingie katika makosa ukaikosa siku ya 10.
Naam.
Kwa hiyo ikiwa utafunga ile 9, ikiwa ni 10 utakuwa umeipata ni 10, ikiwa siku ya pili ndo 10 umeipata siku ya 10.
Mm. Naam.
Tuje katika ubora. Kwa nini akasema neno haya? Mpaka uondoke katika shaka, umuhimu ufanye nini? Uipate.
Mm.
Kuna nukta 4 katika fadhila hii ya Ashura.
Naam.
Ya kwanza watuambia kwamba yukaffiru dhunub, yafuta madhambi ya mwaka uliopita wote.
Naam.
Special offer Mungu atoa
Mm. Mhm.
kwamba ukifunga ile siku moja madhambi yote ya mwaka mzima wafutiwa,
Naam. Hii ni siku ya 10.
hiyo siku ya 10.
Naam.
Kama hadithi ilivyokuja katika Sahih Muslim, hadithi ya 1162,
Naam. Naam.
asema Mtume, ahtasibu ala Allahi, mwenye kufunga siku hiyo ya 10, ahtasibu, namtarajia kwa Mwenyezi Mungu, an yukaffira sanata allati qablahu, kwamba afutiwe mwaka ambao kwamba kabla yake, ule mwaka uliofutoka ule wote, mwaka mzima ufutiwe madhambi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Suala labda niulize, wengine waweza kuuliza kabla hajauliza nilijibu.
Mm.
Je, madhambi yote futwa? Unaweza kuuliza swali hilo.
Naam.
La, si madhambi yote. Madhambi baina wewe na Mola wako peke yake.
Naam.
Dhambi baina wewe na mwanadamu mwenzako halifutwi mpaka mwanadamu mwenzako akusamehe.
Naam. Naam.
Ikiwa umemdhulumu, ikiwa umemibia, ikiwa umemharibia mtoto wake, muhimu kwamba ni dhambi baina wewe na mtu mwenzako, ni uende kwake ukaombe radhi akusamehee kwanza kabla kuelekea kwa nani?
Naam. Kwa Mola.
Kwa Mola.
Naam.
Lakini baina wewe na Mungu, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi ya mwaka mzima.
Naam.
La pili, bora huu wa Ashura Mtume amesisitiza sana.
Mm.
Ikiwa hii ni moja kufuta madhambi, maisha na ujira wake pia ni mkubwa, kama ilivyokuja hadithi kwamba hakuna saumu bora baada ya Ramadhani kuliko saumu ya Muharram.
Naam.
Na hii siku ya 10 ni katika nini? Katika Muharram.
Katika siku za kufunga. Naam.
Ya tatu, hakuna kitu ambacho kama Mtume amelitilia maanani sana
Naam.
kama siku hii ya Ashura.
Naam.
Ameitilia sana maanani. Katika hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas, mara aitu, sijamuona Mtume aitilia maanani funga yoyote kama alivyoitilia maanani hadha al-yawm, siku hii yaumu Ashura.
Naam.
Ameitilia sana maanani.
Naam.
Ya mwisho, maswahaba walikuwa wakisisitiza sana kwa watoto wao.
Naam.
Sasa maswahaba wamelelewa nani?
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na Mtume. Na wao wameisisitiza sana, hata wale watu wadogo wakijaribishwa kulazimishwa kufunga mpaka mtoto ashindwe ndio upewa chakula akala.
Naam.
Yani ingie kwenye damu kwamba siku hii ni nini?
Ni siku ya kufunga.
Siku ya kufunga. Kwa hadithi ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akituma kama alivyopokea an Rabia binti al-Muawadh, huyu ni mwanamke wa Kiansar, asema kwamba Mtume alikuwa akituma ile asubuhi ya yauma Ashura katika kila kitongoji cha Maansar, akiwaambia man kana asbaha saiman falyutim.
Naam. Allahumma salli.
Hii siku ya leo ikiwa mtu amepambauka amefunga, basi ahakikisha kwamba ameimaliza somo yake. Alafu man kana asbaha muftiran, wewe umeamka umekula, basi falyasum baqiya, kwanza sasa ufunga usile tena mpaka siku malizike.
Naam.
Hii kuonesha ikiwa Mtume ameitilia mkazo kiasi hiki, hili jambo lina nini muhimu sana.
Jambo muhimu.
Tuje kwenye suala letu. Je, ni siku ya furaha ama siku ya huzuni?
Naam. Na kabla tujaingia kwenye swala kama hilo, ndugu yetu hapa Zohar anauliza, je, inafuta paka madhambi makubwa?
Naam. Naam.
Kwa sababu tunajua kwamba katika Uislamu zipo dhambi ndogo na kubwa. Je, inafuta paka madhambi makubwa, mbali na kuwa kwamba madhambi mengine ni mpaka ukaombe mtu mwenyewe msamaha?
Tumesema ikiwa ni madhambi baina ya mtu na mtu hayafuti.
Naam. Naam.
Ikiwa ni madhambi baina wewe na Mungu yatafuta.
Naam. Naam, nafikiri swali lako ndugu yangu Zohar limejibiwa. Na pia nataka kuwajulisha kwamba tulipoanza kipindi tumesema kwamba leo ni Dhulhijja 30 kwa sababu jana watu waliangalia mwezi na mwezi haukupatikana. Kwa hivyo inshallah kesho ndio tunaanza tarehe 1 Muharram. Kwa hivyo kuanzia kesho utahesabu siku 10 kisha utaipata siku ya 10, na nafikiri hiyo ndio siku yenye kufungwa, siku ya muhimu katika kufunga, sio Sheikh Hassan?
Naam, naam. Siku ya 10 uamke, na ikiwezekana uanze 9 ili kufuata sunna aliyokusudia Mtume kama walivyoeleza Imam Shafi na wengineo kwamba madamu Mtume aliazimia, basi na sisi tufuate maneno yake na tuifate amri yake.
Naam, tuendelee. Naam. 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 Naam.
Shukrani, jazakumullah khair.
Naam.
Suala, hawa wanaosema kwamba ni siku ya huzuni wakituangazia katika tukio la Karbala, na tulikojua Karbala kwamba Sayyidina al-Hussein ndio siku alipouliwa, na Mtume alitabiri kwa hadithi ndefu.
Naam. Naam. Naam.
Mtume siku moja aliswali, baada ya kuswali akasujudu kwa muda mrefu sana.
Naam.
Alikuwa katika nyumba ya Ummu Salama. Ummu Salama akaingia wasiwasi, hal kubidha Rasulullah, je, Mtume ashachukuliwa roho hivi? Mbona hainuki tena? Tunajua tena wanawake ikiwa karibu yako ni matatizo, huwa na wasiwasi.
Naam.
Akamgusa kidole, Mtume akakitingisha kidole, kuonyesha niko hai bado.
Naam.
Alipoinuka Mtume akamwambia Ummu Salama kwamba mimi nimeteremshwa wahi sahihi, na mkononi ameshika mchanga. Amekuja Jibril akanipa bishara kwamba mjukuu wangu atauliwa kwenye ardhi hili.
Naam.
Ardhi gani? Mchanga umebebwa katika hiyo ardhi, atakuwa nini? Atakauliwa hiyo.
Atakapouliwa. Naam.
Mtume akampa na Ummu Salama akaitia kwenye kairura, kaisha chupa ya glass. Mtume akamwambia ikibadilika rangi hii ujue ashauliwa,
Naam.
kuonesha kwamba tukio litafanya nini?
Itafanyika.
Litakuwa tu la mahala. Ni siku lilifanyika, ni siku hiyo ya Ashura tarehe 10. Kwa hivyo hawa wanaosema ni huzuni kwa sababu ya tukio hili kwamba mjukuu wa Mtume alifanya nini?
Sallallahu alaihi wasallam. Aliuawa.
Aliuliwa. Wale wanaosema ni siku ya furaha wakiangazia kwamba siku hii ni siku ile aliokolewa nani? Nabii Allahi Musa alayhi salatu wasalam, kwamba ni siku ambayo kwamba watu wafurahike kwa sababu aliokolewa nani?
Naam. Nabii Musa.
Nabii Musa. La, ukiangalia pande zote mbili kuna furaha na majonzi. Ukiangalia huyu Nabii Allah Musa aliokolewa na nini?
Kwa sababu alikuwako Firauni amtafuta muue.
Rejea katika Qur'ani, Suratul Qasas.
Naam.
Mwenyezi Mungu atuambia inna fir'auna ala fil ardhi. Firauni ala alifanya dhulma katika ardhi kubwa sana.
Naam.
Wajaala ahlaha shi'an. Kazi yake kubwa nini? Yastadhifu ta'ifatan minhum,
Naam.
akiwadhoofisha watu hao. Bani Israili walidhoofishwa sana. Walidhoofishwa vipi? Yudhabihu abnaahum, waliuliwa watoto wao takriban 40,000 mpaka 60. Damu ngapi zimemwika hizo?
Naam.
Angalia tukio hilo, wameanguka watu wangapi? Wengi, na damu zilimwaika.
Nyingi.
Kwa hivyo Nabii Allah Musa kuokolewa, tukio la kwanza lilikuwa nini? Ni furaha, ni huzuni?
Ni huzuni.
Ni huzuni. Sawa? Wayastahi nisaahum, wakitekwa nyara wake zao. Mwanamke akichukuliwa kwako, akifanya ni mtuma wake, afanye atakalo.
Naam.
Kwa hivyo hili ndo sababu ya kuokolewa nani?
Nabii Musa.
Nabii Allah Musa. Kwa hivyo furaha tumeiona iko wapi na majonzi yako wapi?
Naam. Wapi?
Kwa hivyo damu zimemwaika na kuna arwaha zimepona.
Naam. Naam.
Tuje upande wa pili, katika tukio la Karbala, naam, damu zilimwaika, nao ni wajukuu wa Mtume alayhi salatu wassalam, akiwa Sayyidina al-Hussein na watoto wake wote na jamaa zake kama mtoto wa Sayyidina al-Hasan, wengi walimwagwa roho zao, damu nyingi zilimwaika.
Naam. Naam.
Lakini furaha iliyopatikana siku hii ni kwamba aliokoka mmoja katika watoto wake ambao kwamba ni Ali Zainul Abidina, ndio ambao kwamba ameendesha kizazi cha Sayyidina al-Hussein. Kwa hivyo huku ameokolewa Musa, huku ameokolewa nani? Ali Zainul Abidina,
Naam.
ambao kwamba hii kizazi kile kikitoka kingi chatoka kwake.
Chatoka kwake. Naam.
Lao angeliuliwa, na alikuwa yuko ndani maaraka, lakini Mungu akampa maradhi ya ghafla.
Naam.
Na kaida kawaida mtu mwenye mgonjwa hauliwi, ndio sababu ya yeye kubakia hai. Alikuwa ataka kutoka, ukisoma kisa alitoka haswa mpaka uwanjani, amati yake akamchukua akamregesha ndani. Walikuja mpaka ndani wakataka kumua, amati yake akasimama akawauliza, katika ada yenu ni heshima kuwa mtu mgonjwa? Kwa hivyo utaona kwamba huku kumeokoka na huku kumeokoka, na huku damu zimwaika na huku damu zimwaika.
Naam.
Nini somo letu tujifunza?
Naam.
Tujifunza kwamba ni siku ya subra, ni siku ambayo kwamba Uislamu ulitahammal mazito. Na mimi na wewe tukiishi duniani tutapata masaibu mingi sana, mitihani mingi sana.
Naam. Naam. Naam.
Hutopona. Hakuna ambaye kwamba atapona duniani kwamba hatopata ibtilaa aina yoyote.
Naam.
Soma Qur'ani, Suratul Ankabut. Mwenyezi Mungu asema ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi adhania watu kwamba wataachwa brebe tu hivi, wamekuja duniani basi fulani amekuja Ramadhani ameamka basi aachwe tu, amesema mimi Muislamu tosha. La, wa hum la yuftanun, na wao hawatopewa mitihani. Tena Mtume akasema kila ukiwa karibu zaidi na Mungu mtihani yako ni mkubwa zaidi.
Naam.
Maana yake ikiwa uko mbali, ukijiona mimi sina mitihani, mambo yangu mazuri, angalia alama suali.
Uko mbali na Mwenyezi Mungu. Naam.
Ndio maana Mtume asema rahimallahu akhi Musa udhiya kathiran fasabara, Mungu amrahimu Nabii Allah Musa, ndugu yangu Musa aliudhiwa sana. Kwa nini aliudhiwa sana? Kwa sababu ni katika ulul azm. Mwangalie Mtume aliudhiwa vipi sana, kwa sababu yeye ndo khairul bashar, bora wa viumbe wote, ulul azmi wote, yeye ndo number 1.
Sana. Naam.
Kwa hivyo na ni sunna, ukijiona huna ibtilai, nasoma tarehe ya wanazuoni wote, Utaona kwamba wamepitia mitihani gani.
Naam.
Baada ya kufa ndo kurasa ikafunguliwa, fulani ameondoka, tumeondokewa na mtu, mitihani hii jamani, nani atachukua nafasi yake? Haya yamekuja
Ya mitihani.
baada ya kuondoka. Lakini alipokuwa hai watu wakimkimbia haswa, ukiingia na sije nikafungwa naye.
Naam. Naam.
Sije nafikiri wakati umeenda sana.
Sheikh Hassan, kuna swali moja kutoka mtandao wa Facebook, wa YouTube.
Na
Ndugu yetu Yusuf Muhammad anauliza, Muharram ipo kwenye Quran tukufu?
tumezungumza mwanzo kwa Mwenyezi Mungu ametaja kwa jumla jumla tu kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, kwamba miezi yote Mwenyezi Mungu aliumba ni miezi 12.
Naam. Mm. Mm. 12.
Alafu Mwenyezi Mungu akataja minha arba'atun hurum.
Naam.
Katika hiyo miezi 12 Mwenyezi Mungu ameivua miezi mingapi?
4.
Minne. Qur'ani ni mujmalun,
Mm.
vitu vingi huja kwa jumla.
Mm.
Alhadith ni mufassal, hadithi ndio yaweka wazi.
Mm.
Kufungua Sahih Muslim, Mtume ameeleza inna samana kad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda sawa as-sanatu 12 shahra, kisha akaeleza arba'atun hurum. Mtume aeleza sasa wafananisha nani?
Mm.
Maswahaba. Hiyo miezi minne ni ipi?
Mm.
Akawaambia thalathun mutawaliyatun, miezi mitatu imefuatana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharram.
Mm.
Kwa Qur'ani imekuja kwa jumla kwamba Mwenyezi Mungu amechagua miezi mingapi?
4.
Minne. Mtume akaibainisha hii miezi minne ni ipi?
Mm.
Akatajia Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram.
Mm.
Kwanza tuelewe kwamba miezi hii si kwamba imezuka.
Mm.
Miezi hii iko tangu iumbwe mbingu na ardhi, kabla mimi na wewe hatujaumbwa.
Naam.
Naam.
Nafikiri ni hayo tu katika upande wangu wa maswali. Shukran sana watazamaji wangu, na labda nikupe dakika moja hivi tukimalizia.
Shukran jazilan. Dakika moja nitatoa wasia.
Mm.
Kama wanabiashara, mwisho wa mwaka huangazia faida na hasara.
Naam. Naam.
Na wewe katika maisha yako pia ni mwanabiashara, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, siwajulishi nyinyi biashara ambayo kwamba itawaokoa na nini?
Naam.
Na moto Mwenyezi Mungu.
Naam.
Waislamu wakawa na hamasa, ikitaja biashara je, kuna pesa.
Mm.
Mwenyezi Mungu anasema tu'minuna billahi wal yawmil akhir, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo biashara ambayo kwamba sisi tunao na Mwenyezi Mungu ni biashara ya akhera.
Mm.
Jiangalie katika kurasa yako,
Naam.
mimi mpaka sasa niko kwenye faida ama kwenye hasara?
Naam.
Ikiwa uko kwenye hasara, umekosea wapi?
Mm.
Unajua binadamu ana strong point na weak point.
Naam.
Angalia strong point yako ni ipi, izidi kuishika vizuri.
Naam.
Alafu angalia weak point zako ni wapi, angalia wapi uweza kurekebisha. Huwezi kurekebisha zote, binadamu si kamili, lakini angalia katika sunna, mimi je, ni dhaifu kiasi gani?
Mm. Naam.
Si swali kabisa, basi wacha niswali dhuha sahihi, nianze dhuha na witri.
Naam. Naam. Naam.
Katika khita yako yes, paka una goals uzipange.
Mm.
Kwa hivyo nitaanza wapi, nitaenda wapi, nitafika wapi?
Naam.
Kwa hivyo tupange hadafu zetu, malengo yetu katika mwaka huu tunaoanza.
Ndiyo.
Pale tulipokuwa tumecheleza ni wapi, tutarekebisha kiasi gani, ili ikimalizika mwaka tujipige na tija, tukae chini tuangalie, je, pale nilipopanga nimefika ama sijafika?
Mm.
Bila shaka umepanga mwaka uliopita ambao utamaliza leo, angalia malengo yametimia ama hayakutimia.
Mm. Naam.
Pale ulipopataka kufika umefika ama hujafika. Usipanga kidunia peke yake, panga kidunia na upange akhera, kwa sababu mizani tumepewa na Mtume, i'mal lidunyaka kaannaka ta'ishu abadan wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghadan.
Naam.
Fanya amali yako, jenga dunia yako kana kwamba uishi milele.
Naam.
Vile vile ikiwa waingia katika ibada, fanya ibada zako, rejea kwa Mola wako kana kwamba umepewa message kwamba Ramadhani ikifika saa 6 wewe uondoke ulimwenguni.
Bila shaka wajua utakavyofanya. Kwa hivyo hii ni mizani Mtume ametupa, na sisi mimi na wewe tujirekebishe pale tulipocheleza, ili tukifungua kurasa tuwe na malengo mapya ya kutupeleka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh wangu Hassan Albana kwa darasa la mafunzo kama ile ambapo tumeweza kujua funga ama utukufu wa mwezi mtukufu kama huu wa Muharram, kwa sababu wengi wetu tulikuwa tunachukulia tu ni mwezi wa kawaida, lakini kwa mafunzo yako tumefaidika. Na pia nataka kutoa shukran za dhati kwa watazamaji wetu. Shukran sana kwa kutazama, na wote waliouliza maswali na wote wale ambao walikuwa wakiangalia. Bila nyinyi tusingeweza kutayarisha vipindi kama hivi, lakini haswa shukran zangu zikurudie tena Sheikh Hassan. Mwenyezi Mungu akujaze kheri, baraka, afya na elimu zaidi.
Amin, amin.